Sasa
Wewe.
kwanza umeona umeniumiza hapa. Mimi mwanamke una kichwa imekomaa kama chuma.
Sasa kama hicho kichwa kimekomaa kama chuma, mbona unanitaka?
Kichwa sio paja. Fanya hivyo basi.
Basi niache basi mwenyewe. Ah.
Ifanye hivyo basi.
Jamani. Pole pole basi. Subiri nikajiandae. Alafu nakuja.
Unakuja tena unaenda wapi wakati mara ya kwanza umeniambia hivyo nakuja? Si. Ile mara ya kwanza kaniambia nakuja. Sasa hivi tena ananiambia nakuja. Sawa. Huyu mama anaweka vikwazo vingi, vikwazo kibao, anasema ana nini? Sawa, ngoja arudi hapa nipe vocha.
Halo, nisikize mpenzi wangu. I'm sorry, ni siku nyingi kweli hatujawasiliana. Calm down, calm down baby. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kuna changamoto nilikuwa napitia kuhusu familia yangu. Kwa kifupi, mke wangu ameshafariki. Unanielewa? Sasa nahitaji nafasi ya pekee ya kuweza kukaa na wewe, kuzungumza na wewe kuhusu mahusiano yetu. Oh, ya. Sionekani kazini ndio. Ndio hicho nataka nikae na wewe tuzungumze. Kwa hiyo nahitaji kama siku mbili tatu kadhaa hivi niwe na wewe hapo kwako tuweze kuzungumza na kuyajenga. Sawa, nakuja mpenzi wangu. Nakuja my love. Sawa my love.
Unaongea na nani?
Unajua nini mke wangu? Nilikuwa kwanza unajua kwamba nilikuwa na changamoto kuhusu kazini, kulitokea ubadhirifu wa fedha, nikawa nimesimamishwa. Unajua hospitali yetu kidogo ilikuwa ina mambo fulani hivi, watu walikuwa wanajaribu kama kujichotea tu shamba la bibi. Sasa bosi amenipigia hapa akanieleza kwamba walifanya uchunguzi wakajiridhisha kwamba mimi si mhusika. Sasa kwa wamenisimamisha, wameona leo kwamba wanipigie na mimi niruhusu nirudi kazini niendelee na majukumu.
Unaniona mimi mjinga eh? Yaani unaniona mimi punguani, yani nimepungukiwa na akili kabisa. Yaani nina uchizi ndani yangu, si ndio?
Sikia Venture. Mwanangu, mji ushaharibika, kushanuka. Hapa kwenye nilipo nimechanganyikiwa mwanangu. Yaani sielewi, moja haikai, mbili haikai. Kama unavyojua yule dada akashampigia polisi na tumesikia pale polisi anakuja, manake tunatafutwa na polisi hawanaga dogo. Tayari wameshaandaa tagi lao huko, wanakuja. Polisi ni mwema mkiwa na nyinyi ni wema. Yaani utamuona polisi mwema mkiwa wema, yani hamna kosa lolote. Hapo polisi utamuona polisi ni mzuri. Lakini ukishaharibu tu, polisi hawi polisi tena, polisi anakuwa afande. Hey, tushaharibu. Sasa hivi polisi huko atakuwa anatutafuta. Na kama unavyojua na yule Mange Kimambi ndani kule anajua siri yetu. Manake tushaisha. Sasa na mimi nimeona hapa sio sehemu ya kukaa. Ni sehemu salama kweli ya makimbilio, lakini kwangu tena sio sehemu ya makimbilio. Kama nilivyokuambia Venture, maana ya jina langu ni BM6. Na hiyo BM ya kwanza inamaanisha body material. Kama unavyojua mwili wangu sio mwili wa kashikashi. Mwili wangu sio mwili wa kashikashi. Mwili wangu mimi ni mwili wa Unaweza ukasema wa ibada au unaweza ukiuangalia hivi ni mwili ambao wa amani. Sasa mimi sitaki kugombana gombana na mapolisi, masuala kukimbizana kimbizana, BM6 anakimbizana na polisi, hicho kitu ndio sikitaki. Nilichofanya mimi kwa amani tu mdogo mdogo, nimeandaa nguo zangu, nimezipaki vizuri. Kilichonifelisha hapa ni begi. Sasa nataka Venja niazime begi lako mimi nikimbie. Kweli mimi nakimbia hapa, niazime begi lako.
Wewe mwanangu vipi mwanangu, mbona sikuelewi? Unaona unataka kukimbia uende wapi?
Ha? Nikimbie niende wapi? Machaka yako mengi, kuna machaka yako huko Makurunge, naenda kukaa kwa kina Deta huko. Moja kwa moja huko sionekani. Wapo wanangu wakina Maronyaronya, nikienda huko nikijichimbia Makurunge, nani atajua?
Sikiliza mwanangu. Hapo juu ushapachafua hapa. Tayari ushapachafua. Sasa unataka nikimbie ili hata kama ukibananizwa huko unitaje mimi ndo mwenye msala. Sasa hicho kitu mimi sikitaki mwanangu.
Hapa hakuna cha kazi wala mavi yake kazi. Kazi yako wewe ni kuhakikisha mpaka mimi nimeshika ujauzito wako na sio kingine.
Toba. Mpaka mimi makangu. Binamu tusizayo. Au basi. Sawa, nafahamu kuhusu kadi ya benki ulionayo na hizo password. Nimekuruhusu kwa sababu umenisaidia mission ya kuweza kunipunguzia matatizo au kesi ya jinai. Hamna shida. Nitakusikiza wewe. Nitaenda kuendelea na kazi pale utakapohitaji wewe. Kwa sasa nitabaki tu ndani.
Ndio uelewe hivyo hivyo, kwa sababu kadi ya benki ninayo, password naijua. Ukihitaji kitu utaniambia mimi niende huko, nitembee huko, nizurure huko, nikakuchukulia kitu unachohitaji, nikuletee. Chochote kile wewe niagize, mimi popote naenda. Utakaponipa mimba sasa ndo nitakuruhusu kutoka kwenda kupuyanga huko kutafuta biashara au kutafuta pesa ambayo unahitaji wewe.
Aya, my love, nakuelewa.
Umenielewa? Ndio uelewe hivyo hivyo. Sasa ole wako. Changanya tu.
We popote unapoenda mwanangu, tunaenda wote. Ili siku umekanyaga huko, umekanyaga, umeulizwa huko ukataja ni mimi, maana yake mimi mwenyewe nalichafua hapo hapo.
Kwani Venture, we mwanangu utumie akili vizuri eh? Yaani ndio kama mimi na wewe tuongozane tuondoke wote. Yaani tuondoke makundi makundi. Sikiliza, tukiondoka makundi makundi tuogope popobawa. Yaani tukiondoka makundi makundi ni rahisi kujulikana na ni rahisi kukamatwa. Acha mimi niondoke, nitangulie. Nikishatangulia we mwenyewe utapanga mipango yako utaondoka lini. Lakini mimi hapa siwezi kubaki. We niazime begi lako niondoke.
Sikiliza mwanangu. Swala la kukimbia mwenyewe hapa hakuna. Kama unaondoka tunaondoka wote. Kwa sababu wewe unaweza kuondoka huko ukaenda kuyatimba huko ukakamatwa, alafu unaweza ukanisingizia ile kesi ukaniuzia mimi, huku nikaja nikakamatwa mimi. Mimi nakujua vizuri akili zako BM6. Unaweza kuyatimba huko ukayamunya ukanitaja mimi nikaja nikakamatwa. Sasa tutaongozana wote. Ili ukiyatimba tu na mimi nabwaga hapo hapo.
Poa mwanangu, mimi nimekuelewa. We mwanangu sana.
Wewe popote kama una chaka lako huko, sio umelipanga, sio umefanya nini, tunaondoka wote. Wewe niache venture mimi peke yangu hapo, nikija nikakamatwa vipi inakuwaje?
Kwa vipi kuhusu mjengo?
Mjengo tutaangalia tu namna yoyote ile. Mjengo wewe, kwani huu mjengo wenyewe unafanyaje? Unabebwa? Hauwezi ukabebwa huu. Tuangalia tu namna yoyote.
Basi sawa, mimi nishapata wazo. Huu mjengo si wa urisi. Wewe tu ukubali kutoa hati tukaupige bei nauli hiyo, ndio tunaenda kuanzia maisha mbele kwa mbele. Unaonaje?
Ah, Mwanangu
Kama ni hivyo mwanangu, hata usijitetee.
mjengo wa ulisi mwanangu kuuza tena.
Ai, tulia mwanangu. Mimi ndo master plan sasa hivi. Huu mjengo wa urisi tunauuza. Toa hati tunaenda kuuza mwanangu. Hapa kwenye nimepata idea. Hela hiyo tutakayopata ndio itatusaidia mbele. Makurunge hatujui kuna nani. Mwanangu sikiliza, tujiandae. Tunaondoka wote mwanangu Venture. Tunaondoka wote, mji tunaukimbia huko. Kushanuka hapa.
Poa mwanangu, kama tunaondoka wote fresh mwanangu, hapo ndo umenena. So unasema uondoke wewe uniache mimi mwenyewe hapa mwanangu. Ah, hiyo sio kweli.
Sikia.
Oa.
Njoo tujiandae.
Poa mwanangu. Ah, we BM6 wewe.
Mimi nataka kuenjoy penzi kweli. Ningependa uanze kunilamba mwili mzima, yani ungeanzia shingoni kushuka huku chini, ningeenjoy zaidi.
Yaani hapa leo umenena kitu cha maana. Yaani kusema kweli mtoto umeumbika, mwili wako uko soft ile kinoma, hauna hata yale mamichirizi, wewe hiyo kitu hauna. Yaani tuanze ile jambo letu ambalo nilitaka.
Naenjoyga sana mtu akiwa ananilamba, yani naenjoy sana mwenzio, hususan shingoni. Balaa tena balaa zito.
Sasa siani kuhusu hilo. Basi tupeane ile kitu ile inapenda.
Mimi ndo Nick, kijana mpuuzi kama wewe, unataka kucheza na akili yangu.
Mimi sichezewi. Utaila jeuri yako. Mbavu kubwa wewe.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Nakuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Nakuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big, big brother. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother.
Ulijiona mjanja mwenyewe. Eti Bwashe anataka penzi kutoka kwangu. Mdada mzuri kama mimi. Hivi ushaona wapi Wachaga na mapenzi? Wachaga wanaweza sana biashara, kuuza mbege, maduka, hivyo ndo vitu vyao. Ila mapenzi hakuna kitu. Unanuka shombo, takataka kama ilivyo kazi yako. Ngoja niende kwanza huko nikamalizane na hili swala, nakuja.
Umenye kwagukunda umurinde kubabara.
Baisa, Baisa, Hani, binamu, Baisa. Sasa huyo atakuwa ameenda wapi? Maana namuita nyumba nzima haitiki. Au atakuwa chooni.
Pigia simu yangu hapatikani jamani. Napiga simu haipatikani, sijui amezima simu yake. Ah, jamani. Yaani mimi ananichanganya, yaani ananichanganya. Sasa hivi huyu anajifanya mjanja. Yaani mimi najaribu kumtoa kwenye hii kesi yake, kwenye huu msala wake, lakini haoni hilo, yani anachukulia poa tu. Au anataka niachie huu msala peke yangu, mimi ndio niwe na makosa? Hilo nalo neno, ndugu wanakeukana, wanapigana mapanga, sembuse mimi. Oho, hapa nijanjaruke mapema, tauzwa. Sasa alo, shoga yangu wewe tena. Ah, mwenzio niko da na kama wiki niko kwa binamu yangu. Ah, hivi shoga yangu wewe bado uko pale pale au shahama? Jamani, aha, nakuja kukusalimia shoga yangu kwa nilivyokumisi. Ah, yaani nakuja kukusalimia, tupige viumbea vyetu vile, si unajua tena. Aya, usijali. Yaani shoga yangu mimi niko kwa binamu yangu, lakini mwenyewe hapa alipo hata akai nyumbani, hayupo shoga yangu. Jumba kubwa ili lote peke yangu, mwenzio naogopa.
Wewe mwanangu vipi? Mbona unanirudisha nyuma sasa? Alafu sikiliza. Hivi tano tunaendaje kwa miguu wewe? Tunaendaje kwa miguu? Alafu unajua sababu zote ni wewe. Wewe mwanangu tumekosa mamilioni kwa sababu yako. Kila mipango unayopanga mimi mwanangu tufanye kitu kizuri, wewe unakuja unaivuruga. Una polopo tu kudadeki. Yule sister mwanangu ushamuua na yeye mwanangu. Alafu sasa hivi tumekosa hela, sasa hivi tunaendaje kwa miguu sasa? Eh?
Sikiliza, sikiliza. Achana hizo habari za kutembea kwa miguu. Swala la kutembea kwa miguu hapa halipo. Mimi nishapata wazo haraka haraka hapa hapa. Baada ya kumuona yule, mwangalie yule. Yule anaonekana bosi. Wewe ucheki alivyo ana hela yule. Sasa hapa tushafanikiwa swala letu la kuuza ile nyumba. Tumetafuta mteja sana tumekosa. Sasa hatuendi tena kwa miguu, tunaenda kuongea na yule pale ili tumuuzie ile nyumba. Cheki anavyoonekana muonekano wake. Ule muonekano wake tu unaonekana wa pesa, yani anaonekana ni mtu ambaye ananunua nyumba, viwanja, makampuni, yani ni bosi kiufupi. Sasa cha msingi hapa tujiongeze. Hatuendi kwa miguu, tujiongeze tukaongee naye pale. Ikishindikana kumuuzia tunamuomba hata nauli. Kwa muonekano ule wa suti vile anakosaje nauli? Tunaenda tunajinyenyekeza pale, tunamwambia brother, sisi tuna shida, tunaomba nauli, hivyo. Simple mbona?
Sema mwanangu, hiyo nao mbinu.
Umeona eh?
Kwa ninavyomcheki yule bro, yule atakuwa na hela yule.
Sasa je, hilo ndio wazo.
Sema hapo mwanangu umecheza kama pele hapo.
BM6 namba.
BM6 nakuaminia hapo.
Twenzetu mwanangu tukaongee naye.
Poa mwanangu, hebu tu.
Shikamoo brother.
Basi mambo vipi?
Samahani brother. Samahani sana. Tulikuwa tumekaa pale tukakuona umesimama hapo unaangalia angalia nyumba, tukajua moja kwa moja wewe ni mnunuzi wa viwanja labda na nyumba, makampuni ya magodauni. Sasa tukasema hii ni fursa kwa sababu sisi pia tuna nyumba ambayo tunauza. Tuna nyumba yetu tunataka tuiuze. Sasa tulivyokuona wewe hapa ulivyo smart na suti yako, tunajua kabisa wewe uko vizuri. Kwa hiyo tuna shida binafsi, ndio maana tunataka tuiuze nyumba yetu. Kwa hiyo tunatamani tukuuzie wewe, kama utakuwa tayari kununua nyumba yetu, naomba tukuuzie.
Okay. Actually mimi sihusiki na apartment, viwanja au nyumba. Nipo hapa kwa mambo yangu tu. Sina uhitaji wowote wa nyumba au jambo lolote. I'm sorry kwa that.
Yaani wewe sio mnunuzi wa nyumba au viwanja?
Nishazoea vislope shoga yangu na haya majumba nakwambia yenye singbodi nyeupe haya. Na mimi wapi na wapi? Nakuja. Mimi naogopa kukaa peke yangu. Aya, sawa. Sawa sawa, usijali. Sikudanganyi wewe tena. Damu damu. Sasa mimi naenda kwa shoga yangu. Yes, amejaribu kukimbia huo msala. Sasa atajua mwenyewe. Mimi hapa nilipo. Na mimi namwachia huo msala wake. Sijui atakuja lini amkomoe huyo chizi mandazi. Eti anataka penzi kutoka kwangu. Fara nini? Atajua mwenyewe bwana.
Nimeshawaeleza sinunui nyumba, sihitaji nyumba. Nipo hapa na mambo yangu tu.
Sikiliza, mimi nataka
Anataka kumwambia nini sasa?
nimwambie ukweli.
Ukweli gani?
Sisi tupate msaada wewe vipi?
Sisi hapa tunatakiwa tupambanie tupate hela, tunauli tuondoke tu. Sasa tukwambie nini?
Sasa ndio hapa hapa. Hebu njoo mimi niambie ukweli. Vipi? Hebu tulia hapo, tulia mimi. Sikiliza blaza. Unajua huyu mwenzangu mimi huyu ana matatizo. Huyu mwenzangu kaua.
Ameua?
Ndio kaua, umeona? Sasa kwamba unanikanyaga nini? Tulia niongee ukweli. Tunapataje msaada sasa?
Nakanyagana nini? Hebu elezeni niweze kuelewa. Then nataka nini?
Sikiliza sasa ndio naeleza hapo bro. Sasa hapo nyuma tulipewa dili la kwenda kuzika mwili. Umeona? Kuna madogo fulani ni wakishua wale madogo. Sasa wakatupigia simu wakatuambia kwamba kuna dili, tukaenda kuangalia ile dili. Sasa dili lenyewe ni la kufikia mtu, maanake walishamuua yule mtu. Umeona? Sasa yule mtu tukamchukua, ikabidi tuende naye kwanza geto, maana hawakutupatia kwanza hela. Umeona? Tukaenda naye pale geto, yule mtu kumbe hakufa, umeona? Ni mdada, hakufa. Akainuka pale pale, umeona? Sasa alipoinuka tukasema sasa tuangalie namna tukachukue hela yetu kwa madogo, afu yule dada tuangalie namna kumrudisha, umeona? Sasa huyu na tamaa zake, umeona, za mwili, kumbe yule dada alikuwa ni demu wake, umeona? Akamtaka. Sasa katika ile kupambana pambana pale nini na nini, nakuja kushtukia hivi ananiita, ameloa damu mwili mzima huyu, umeona? Sasa pale katika kukuru kukuru akaniambia kwamba wakati yule anataka ambake sasa, umeona, maana alikataa yule dada. Wakati anataka ambake akamchoma choma visu, umeona? Alipomchoma choma visu kudadeki, ikabidi tuangalie namna ya kwenda kumzika, umeona? Tuangalie sehemu tukaenda kumzika fresh. Sasa hatukupata hela yetu, wale madogo walituzingua, baadaye tunapata hela yetu pale, madogo ashakimbia, umeona? Sasa hapa hatuna hela na tayari mji mzima ushanuka, umeona? Sasa tumekuona wewe hapa tukajua labda wewe unanunua nyumba, unanunua nini, umeona? Labda pengine unanunua viwanja, umeona? Sasa tukasemaje? Tukuhusie swala letu, maana tuna nyumba, umeona? Mimi hapa nina nyumba yetu ya ulisi. Sasa tunataka tuuze ili tupate nauli tuondoke, umeona? Lakini kama umeshasema tayari wewe sio mnunuzi, sasa nataka utusaidie kitu kimoja. Utupe hata nauli bro, eh?
Nauli.
Nauli tu, nauli tu.
Nauli.
Tuondoke, yani tutoke kabisa hili eneo, twende mbali.
Hayo mengine propaganda tu.
Bro, tusaidie kwa hilo please.
Nauli.
Okay. Naomba kujua hao waliowapa mwili umesema ni kina nani?
Wale watoto, wale madogo navyokumbuka wanaitwa, mmoja anaitwa Mjusi na Najma.
Lazima.
Yes.
Shit. Okay. Naomba niwasaidie.
Aka, sasa vipi tena? Mbona unachukua picha tena?
Tulia. Niko na interest kwenye hili issue ambayo umeiongea hapa. Naomba kujua huo mwili mlipouzika mnaweza mkanipeleka?
Bro, tulipouzika mwili hapa kuhusu. Sisi inatakiwa tu tupe msaada. Sasa pana kuhusu nini sasa bro? Ujue tulipouzika.
Shut up your mouth. Usiniambie hayanihusu. Huo mwili mlipouzika mnaweza mkanipeleka. Nina interest kwenye hiyo issue kwa sababu ndiye mzika ni mke wangu.
Ina maana wewe ndio Baisa?
Subiri. Mimi ndio Baisa na huo mwili mliouzika ni mke wangu. Sawa. Mnaweza mkanipeleka? Hello? Mbona ulikuwa upokei mchumba? Umenipa wakati mgumu sana. Okay, sikia. Nina changamoto kidogo kama nilivyokueleza tangu mwanzo. Kadi yangu ya benki iko somewhere, kuna mtu amechukua, actually siwezi kuwa na hela kwa sasa. Sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Nachukua pikipiki nifike nayo huko, utakuja kulipa mpenzi wangu. Okay? Okay, thank you. Oh.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Na kuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Na kuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Mimi ndiye kaka mkubwa. I am your
Nani tena huyu jamani? Ni Maya ananipigia wakati naongea na wewe. Halo. Shogangu.
Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Yaani pale ni Mungu. Yaani kama singekuwa Mungu pale tusingeondoka. Kwa sababu mimi nimejifanya kondakta. Yaani nilipojifanya kondakta pale ndio akasema, hapa fresh. Yaani kama singejifanya kondakta maana yake tusingeondoka. Yaani imesaidia kwa sababu mimi nimesha town kitambo tu. Ndio maana tuondoka.
Wapi wewe mwanangu, mimi pale wameniogopa mimi sura kauzu kudadeki nikisimama pale mrefu ndio maana hajatudai nauli wewe.
Wewe vipi wewe?
Kauzu wapi?
Shi?
Wamekuona mpiga debe?
Piga debe wapi? Wewe unanionaje mimi nilivyo mbabe kudadeki nikisimama pale mrefu sura kauzu nimewakazia pale kudadeki ndio maana hawajatuomba nauli.
Wapi bwana wewe uhudhuriaji vikao vya mwisho.
Wewe umejifanya debe, mpiga debe wapi? Ah.
Ungekuwa unahudhuria vikao vya mwisho vya wanaume, usingefikia kupata tabu. Lakini sisi tunaohudhuria vikao vya wanaume, kikao cha mwisho nilikuwepo. Najua tekniki zote za kuishi mjini. Acha ujinga. Sasa sikiliza mwanangu. Tusiendelee kupiga kelele alafu natanguliza tanguliza tumbo mbele alafu hujui unapoelekea. Mimi huu mji ndo mwenyeji. Huu mji naujua vizuri tu. Huku ni kwa sister wangu. Sasa mimi ndo najua sasa jinsi gani ya kumpanga sister mpaka tueleweke. Cha msingi sasa tumpigie simu sister. Tukishampigia simu sister, mimi nampanga namwambia sister, mimi nishatia timu mjini, nishaingia. Sasa cha msingi tukutane mahali ili nimpangilie sasa kwenye masuala ya pesa.
Ndo niko nje hapa nyumbani nafunga mlango, nakuja sasa hivi. Yaani hata usijali. Eh? Mm. Nani bwanako? Eh, amekuwaje? Ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Kuwa na amani. Aya, udugu wangu. Hey, nikasema au udugu wangu anataka kunizuia. Asinione mimi wa maana, muone bwanake wa maana, ama bwana ni wa kupita tu, lakini mimi ndo labda tunazikana ndugu yangu. Au sio? Aya, nakuja, usijali. Eti bwanake, sijui bwanake huyu na yeye. Yaani nasikia ugeni bwanake naye anajipeleka peleka na mironjo yake hiyo. Sasa sijui ni nani.
Ikiwezekana tukapange chumba. Mchana naenda kula kwake, alafu jioni sasa narudi mageto.
Mwanangu rekebisha kauli hapo, rekebisha kauli. Tunaenda kula mchana kwake, tunarudi mageto. Sio unaenda peke yako. Mbona unataka unitenge tena mwanangu, tumefika huko unataka unikimbie. Alafu toka tuko kule mageto mwanangu unanikataa ujue. Unanikataa. Sasa hivi tumefika unataka kunikataa na huko. Oya mwanangu, rekebisha kauli mwanangu, rekebisha. Tunaenda wote.
Unaenda kula kwa nani sasa?
Kwa sister yako.
Sikiliza. Kwa sister yangu, sikiliza wewe, sikiliza. Wewe ushanisindikiza, nishafika hapa. Wewe cha msingi tafuta sehemu ya kwenda. Mimi naenda peke yangu kwa sister.
Ah, BM6 mwanangu unanikataa au sio?
होता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है।
Msubiri kwanza cutie. Unajua siko tayari kwenye hili.
Na nimekuja hapa kwa ajili yako. Sasa usione kama kuna ukakasi, ukahisi kuna tatizo nini. Ni kwamba siko sawa kiakili, kifikra, kimwili. Hiyo yote ni kwa sababu huko nilikotoka kulikuwa kuna changamoto nyingi mpenzi wangu. Sasa katika hali ya kawaida tu ni kwamba inawezekana kabisa toka huko nimefika mpaka huku na njaa, sijafanya chochote, na wewe unapokuwa unaniwahi kwa ajili ya kutaka tendo, mwili wangu hauko tayari mpenzi. Hivyo hebu jipe muda basi kidogo kulifanyia kazi hilo jambo, afu tutaendelea na tutafanya kwa amani.
Hebu niache wewe. Yaani hapa mwanzo nilivyokuona tu mwili wote umelegea. Yaani hapa ninachotaka tu tufanye basi. Hizo siko sasa nini utajua mwenye mia zinihusu.
Cutie, tulia basi kwanza Cutie. Unajua nina njaa, sijanywa chai, na vile vile fikra nyingi kuhusu mke wangu bado zinarudia rudia, hivyo namkumbuka mke wangu. Nipe nafasi kidogo tu niwe na utulivu wa akili, kifikra na kimwili, ndipo tutaendelea kufanya.
Useme tu basi subiri nikutulize hizo naniliu bana. Nikutulize hayo mawazo yako. Mbona jambo la kawaida tu eh?
Ngoja kwanza, unajua mimi akili iko sawa, Mwili wangu hauko tayari kwa ajili ya kufanya. Sasa basi subiri nipumzike kidogo, tutafanya baadaye mpenzi wangu.
Yaani mimi hapa hata uniambii baadaye. Mwenzako nilivyokuona tu mwili wote umelegea. Yaani hapa nataka tu tufanye.
Unajua mara ya kwanza tunakutana hospitali pale, ni kweli nilikusaidia, nilikuwa na lengo moja tu la kukusaidia kutoa mimba yako, yamesha kuisha yale. Tulivyoendelea kuwasiliana kwa ajili ya kuendeleza mahusiano yetu, sikuwa tayari, ni kwa sababu nilikuwa na mke wangu. Mpaka nimekuja hapa ni kwa sababu mke wangu amefariki. Hivyo namaanisha nimekukubali na nimekupa nafasi ya kuwa na wewe kimapenzi. Sasa nimefika hapa, hebu basi tuliza moyo wako, kuwa mtulivu, elewa kwamba tutafanya zaidi ya kufanya, kwa sababu nipo tayari na nimekuja kwako, ila kwa sasa hivi mwili wangu na akili haviko sawa, hivyo nipe nafasi kidogo nipumzike.
Kwa nini uko tayari? Mimi nataka sasa hivi sasa.
Nakwambia nitakaa wiki nzima hapa, mbona unalazimisha mambo?
Kwa hiyo wiki yote tunataka tukae tu. Tumekuwa mtu na dada yake. Bwana,
Kamsikiliza.
tulia hapo. Naenda kumsikiza wewe mtu. Yaani nikute hapo hapo. Shoga yangu.
Jamani, mambo safi.
Poa vipi? Uko poa?
Niko poa ndani ya kanga nakwambia mwenzangu.
Umeanza mambo yako.
Ah, bwana mambo gani?
Za utokako?
Ah, salama, umependeza.
Uko poa?
Uko poa, umependeza.
Asante shoga yangu wewe pia. Mimi nimependeza na nini?
Umekuwa mweupe. Unatumia mafuta gani?
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu, nakwambia wenzio uko Tanga. Unaona vilimo vilivyotufubaza. Ona.
Amna, umependeza sana mbona?
Kweli.
Yaani kama tu ulikuwa mjini. Sasa shoga yangu, nikuombe kitu kimoja.
Ah, wewe usijali wewe, zungumza tu jamani. Ah, mimi nani nikupinge?
Sasa niko na shemeji yako ndani, nipe kama nusu saa tu shoga yangu, nakuja kukuchukua uingie ndani.
Uko na shemeji? Ah, ndio maana uko ndani ya kanga.
Kidogo tu, dakika nusu saa tu, kuna jambo tunamalizia hapo nakuja kukuchukua. Usikasirike basi shoga yangu.
Nusu saa.
Nusu saa tu.
Kama bata jamani. Basi sawa, usijali, ila haraka haraka basi, hata dakika 5 tu.
Usikasirike shoga yangu. Shoga yangu na wewe. Saa tunatosha. Basi msubiri hapo nakuja, sawa?
Haya, poa.
Haya kipenzi.
Ah, usijali.
Wewe, haya unavaa nguo unaenda wapi? Hatujamalizana mimi na wewe.
Ngoja basi kwanza.
Jamani.
Sasa kunibaka?
Ikiwezekana na kubaka. Maana naona unaniletea vitu ambavyo sielewi.
Mambo ya kubaka na kubaka bana, nistarehe.
Sasa kama hutaki kubakana basi kaa vizuri na ukuwa tayari ninachotaka.
Hebu nisikilize basi Cutie. Cutie. Nisikilize Zi. Nipe nafasi. Namaanisha hivi, akili yangu iko sawa kwa ajili ya kufanya sasa hivi. Hebu tusubiri basi hata baadaye. Na kuahidi, na niko tayari hata tupinge. Usiku tutafanya mpaka utachoka. Usiku.
Bwana.
Kwani unisikilizi?
Alafu sikiliza mwanangu, mbona zunguka zunguka sikuelewi ujue.
Unielewi wapi mwanangu, si ndo napambana hapa?
Unapambana nini sasa uniambie shida nini? Wewe unazunguka zunguka mimi nitakuelewaje?
Kwa hiyo mimi naona anazunguka hapa.
Ndio.
Wewe sikiliza, anayezunguka zunguka huku na huko ni shetani. Unazingua mwanangu. Hakuna mtu ambaye anapenda kukesha hapa. Kila mtu anahitaji kufika mahali husika, tuendelee na mambo mengine. Ila ndo napambana hapa. Eh? Kwa nani anapenda kukaa hapa? Sikiliza, huu mji wa watu na mimi ndo napajua hapa.
Napambana ili tufike sehemu husika. Alafu unaanza kuzingua unasema inazunguka zunguka. Sikiliza mwanangu. Kuwa mpole baba. Kuwa mpole alafu usinikoromee. Mimi napambana unaanza kulalamika, napambana unaanza kulalamika.
Jua kali mwanangu, hapa tumekaa muda mrefu unazunguka zunguka tu, jua kali bwana inatuchoma.
Kwani mimi sioni kama kuna jua?
Mimi hapa mwenyewe kwanza nishachoka kwanza hapa na njaa kibao hapa. Unazunguka zunguka uniambie shida nini? Nakuuliza unaambii. Sasa mimi nakuelewaje sasa BM6?
Vipi Venja?
Una buku hapo?
Sasa ilo buku mwanangu mimi nalitoa wapi?
Nisikilize basi. Nimekuahidi kwamba usiku tutafanya. Simu inaita.
Acha kuzuga.
Sasa simu yako inaita, nazugaje mpenzi wangu?
Sitaki kuipokea hiyo simu.
God. Nakuomba mpenzi wangu pokea basi. Unajua inatudistract hata utulivu wa kufanya na kuwa na ukosa. Sasa ukipokea ukimalizana naye huyo tutakuwa free. Sasa kama honeymoon tu, hatuhitaji kuwa na bugu za kutoka nje nini.
Sitaki kupokea hiyo simu, nishasema. Acha kuzuga. Mbona unanitafutia sababu zisizoeleweka?
Wewe nielewe tu kwamba kwa sasa hivi siko sawa. Jioni tutafanya na kwa ahidi tutafanya mpaka utaenjoy.
Unaweka unachosema?
I'm sure.
Ukinizingua baadaye nakubaka.
Wewe ulikuwa unataka kunibaka, usiku nitakubaka wewe.
Kaa toto.
Ni kweli tu.
Yaani ukinizingua baadaye nakubaka kweli.
Unibaki kwa kitanda. Toka.
Wewe unajua kabisa na unakumbuka mpaka tumefika hapa huko kwenye gari penyewe tumeungaunga tu tumefanya ujanja ujanja tu mpaka tumefika hapa. Sasa hilo buku unaniuliza mimi naitoa wapi?
500 je?
Sina.
200?
Sina. Wewe unalo kwani?
Sina.
Sasa unaongea nini?
Wa hovyo hovyo unakaa na kapelo una hata 200. Acha ujinga bwana wewe.
Ah bwana wewe unakera bwana, unatia hasira bwana. Wewe unauliza buku tena hapa, mimi buku naitoaje mwana? Wewe unanitega nini? Muone si kama nini. Ona. Wewe mwanangu, hiyo simu yangu ukiipasua wewe rushe rushe hivyo. Ukiipasua, hey, unailipa hiyo.
Mimi mwanangu sikiliza bwana.
Mimi hapa napambana, napambana, kila nikipambana najaribu kumpigia sister, simu yake inaita mpaka inakata. Muda mwingine nikimpigia tena inakatwa makusudi. Kila nikipiga kidogo inakatwa. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwa nini inakatwa. Na dadangu mimi hayupo hivyo. Ye kila nikimpigia tu lazima atapokea, tutaongea vizuri. Lakini leo nashangaa kila nikimpigia hapa hapokei, na akipokea anakata. Unaona? Kwa hiyo nashindwa kuelewa hapa tatizo ni nini, na dadangu hayuko hivyo. Mara nyingi hata akipigiwa kwa namba ngeni anapokea vizuri tu. Lakini leo cha ajabu kila nikimpigia anakata. Sasa wewe unaanza kunisema tena, kuanza kunipigia kelele wakati mimi napambana. Ili napambana kwa sababu ni jambo letu, ili linatuhusu sisi. Eti
Mwanangu mimi nakujua wewe ni mjanja mjanja sana BM6. Mjanja mjanja, maneno mengi. Ndio maana hapo unazunguka zunguka uniambii chochote. Sasa mimi naaminije kama hebu leta nione.
Mjanja mjanja hapi namba si. Namba hiyo hapo ya mwisho. Hiyo hapo juu.
Mimi naaminije kama ni dada yako? Kwanza ujue mimi sikuamini mwanangu.
Huko umeniambia oh na dada yangu huku na huku, lakini mwanangu sikuamini mpaka sasa hivi mwanangu tumekaa hapa tunapigwa jua tu, unajizungusha zungusha unajifanyia tunapiga simu, mimi sikuelewi mwanangu juu. Alafu sikiliza mwanangu. Hivi unakumbuka mwanangu kipindi kile umekuja kule maskani kwangu nikakupokea kwa mikono miwili mwanangu, tukaanza kuishi wote vizuri tu kwa amani kabisa yani. Free. Sijakutoza hata 100 BM6. Nimekupokea vizuri sana. Sijui ulikuwa umetoka wapi huko ukanieleza shida shida zako huko sikuelewa hata, lakini nikakupokea mwanangu tukaishi vizuri tu mwanangu. Eh? Sasa hivi nyumbani kwangu kule kumenuka, hakufai. Haya tumekuja huku kudareki tena, tumekuja kwa kukokota kokota tu. Nimekulazimisha tu tuje huku. Umeona? Unafika huku unaanza kunichenga chenga tu yani unanikataa mwanangu, unanikataa kabisa. Umeona? Sikuelewi elewi yani. Hivi kwa nini unakuwa hivyo?
Au sio? Mwanangu nigee nguo zangu.
Ni nguo za nini? Hebu acha tutoke.
Tusiwe kama watoto wadogo. Umesikia? Cha msingi hapa ni kupambana mpaka dakika za mwisho. Mbona kuna watu walipambana mpaka wakaongezewa dakika 15 na penalti wakashinda? Ubaya ubwege. Nini shida sasa hapo? Na sisi tunashindwa kufanya ubaya ubwege. Tupambane, ubaya ubwege uendelee. Shida iko wapi? Mimi najua hapa nikimpigia lazima atapokea tu kwa sababu sister yangu namjua, labda yuko mbali au imejikata bahati mbaya. Hebu acha ujinga bwana, acha ubaya ubwege.
Wewe kwenu huku mwanangu unanichenga chenga tu, nataka nikwepe kwepe tu. Mimi kule kwangu mwanangu nimeishi vizuri tu.
Basi tulie basi. Tulie basi, anapokea.
Shosti, unaenda wapi tena?
Shoga yangu, toka nilivyofika hapa kwako umeniacha hapa nje, nimekaa muda mrefu. Mwenzio unaona aibu, majirani wanapita, watu wanapita, wote macho wananikodolea mimi. Hata kama ungekuwa ni wewe ungejisikiaje? Hebu niambie, hii ni aibu shoga yangu, hii ni aibu. Huko humo ndani ya bwanako mnapeana uroda. Mimi tu niko hapa ninaona aibu. Naona aibu. Bora tu mimi, yani bora tu niondoke zangu niende zangu Tanga. Hata kule kwa kakaangu mimi siendi. Yani siendi kabisa. Nyumba kubwa Tanzania wanafuga misukule. Yani naogopa shoga yangu. Wewe ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Ungefanya nini shoga yangu? Hebu niambie ungefanyaje?
Shoga yangu, nisamee, si unajua tena ni dharura tu. Mimi nachokuomba shoga yangu, twende tu basi, ingia hata ndani muone shemeji yako. Umsalimie tu na utie baraka chumba changu shoga yangu. Yaani ukiondoka ndo nitakuwa na amani.
Sawa, lakini baraka hizi mnazipotezaga wenyewe. Mimi nimekuja hapa muda mrefu sana. Hii ni gundu. Hii ni nuksi jamani. Majirani huko, watu wanachukuliaje mimi eh? Lakini huyo bwana wako huyo, nisije nikafika akajinunisha Tanzania msukuli au Tanzania ling'ombe, sijui ling'ombe lile yale mang'ombe dume yale, si unayafahamu yanavyotuna.
Anuni bwana, anuni njoo shoga yangu.
Ah, shogangu, ila nakuja tu mara moja naondoka zangu mimi naondoka.
Basi njoo shoga yangu, njoo.
I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Hapa ndio kwangu.
Asante.
Ah, shoga yangu karibu kae pale. Karibu kae.
Asante.
Usiogope ndo shemeji yako. Karibu jisikie huko nyumbani.
Asante, usijali.
Vipi, mbona kama unaogopa?
Ah, mimi tena. Mimi hata siogopi.
Usiogope. Huyu shemeji yako, kuwa na amani.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Shoga yangu.
Udugu.
Baby, huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Nika. Tulisoma wote Tanga. Tumekuwa pamoja. Tumetengana tu kwa ajili ya utafutaji. Si unajua tena maisha. Kwa hiyo leo kanipigia simu. Yupo Dar.
Na hatujaonana muda. Kwa hiyo ndo kanipigia, kaniambia anakuja. Kwa hiyo hapo unavyomuona ndo kafika. Lakini usijali kuhusu kulala, nitamwambia tu kwa jirani hapa. Lakini kushinda tutakuwa tunashinda wote hapa hapa. Sawa baby? Nika, shemeji yako
Nimefurahi kukufahamu shemeji.
Aya, shemeji yangu.
anaitwa Baisa. Ni daktari. Tulikutana hospitali. Si unajua tena mambo yetu yale ya kuhangaika.
Naelewa.
Kwa hiyo ilikuwa na changamoto yangu, nilikuwa na mimba shoga yangu, si unajua tena. Nikaenda kutoa. Sasa nilikuwa sina hela. Akanisaidia tu kwa huruma zake. Hapo hapo shoga yangu ndo nikaanza kumpenda, ndo tukaanza kupendana hapo hapo, ndo mpaka sasa tunatuna tuko hapa. Na yeye pia hapa amekuja na changamoto zake kidogo, kuna matatizo yake huko, ndo maana akaniomba aje akae hapa wiki tu. Anaondoka.
Kwani amekuelezea changamoto zake?
Wewe naye sasa unataka kujua kila kitu sasa hivi. Hatari.
Ah, shosti, tunafichana kwani? Ila shosti, usijali. Mimi na wewe ni kama mwili mmoja ndugu wangu. Yaani nitalala hapa hapa, sitahangaika kwenda kulala kwa jirani. Na kuhusu safari ya Tanga nimegaili. Yaani mimi hapa ndo nimefika. Yaani ni boni of here here. Ah. Hivi unajua kwa sababu gani nimekwambia sitaenda kulala kwa jirani? Ah, shoga yangu tunaficha aibu. Yaani huko kwa jirani huko watu wataanza kuongea. Oh, waone hawa wamekaa kibosibosi, wanakuja wanatuomba sisi huko wanakuja kulala, maneno yanakuwa peche peche. Si unaelewa shoga yangu? Hmm? Ona kwanza mimi mtu wa maana, we pia mtu wa maana. Eh? Shemeji mwenyewe nakwambia kavaa suti. Si hata huyu tu tutashia.
Shoga yangu na wewe taratibu.
Ila nakwambia shosti. Mimi nitalala hapa, lakini sema uko Tanga kwetu siwezagi kulala huku. Yaani ningependa sana wewe ulale ukutani, mimi nilale katikati, shemeji alale huku. Au unasemaje? Au ni wazo tu hilo nimetoa. Au kama vipi? Basi wewe utalala huko, atalala hapa, mimi nitalala hapa. Au unasemaje shemeji?
I've spent all of the love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I get addicted to a losing game.
Mbona umenikatisha bwana? Ehe, niambie kuna shida gani?
Yaani mume wangu na furaha hiyo.
Habari gani njema hizo tofauti na hizi ambazo tunafanya hapa mke wangu lakini.
Yaani leo asubuhi nilivyoamka nikajisikia vibaya, nikatapika Si nikaenda kupima mume wangu na ujauzito.
Hebu acha masiala yako basi.
Unahisi mimi naweza nikakudanganya mume wangu?
Kwa mke wangu unamaanisha kwamba una ujauzito?
Ndio, na ujauzito.
Hey, hey, hey. Jamani, asante Mungu jamani. Yaani mke wangu nilikuwa najua yani kama hii ndoa yangu ni ndoa ya matatizo sana yani. Hii jamani. Mke wangu, yaani sasa hivi sitaki ufanye kazi ya aina yoyote, nitafanya mwenyewe sasa hivi. Usije ukapata tatizo mke wangu. Asante Mungu jamani mke wangu.
Nyi mmekaa hapo mnafanya ujinga, mimi na njaa.
Toka nje. Toka nje, nikimaliza mambo yangu nitakuja kukupikia. Toka.
Mama, mimi bwana na njaa.
Toka nje.
Kufanya ujinga tu, koga.
Toka huko.
Hivi unajua mke wangu, yani mtoto mimi ningemnasa hata mibao unajua.
Samahani mume wangu, huyu ni mtoto tu.
Mtoto gani ana majibu ya kijinga kiasi hicho?
Mtoto tu, msamehe.
Yana baki na mudi yangu mke wangu, kwa sababu umenipa kiumbe cha sana.
Gucci on, Gucci on. I could wear my Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look.
Mwanangu, Sikiliza mwanangu. Mimi mara ya mwisho mwanangu leo kulala nje kama mlinzi. Nimelala nje mwanangu, meno nje kama ngili. Ah, rafiki yangu mwanangu, masuala hayo hamna, mimi sijazoea kabisa. Na nilazaje nje kama mlinzi? Alafu wewe ndo mwenyeji hapa kabisa, wewe ndo nakutegemea BM6.
Sikia mwanangu.
Unanilaza nje mwanangu. Ah, bwana hicho kitu mimi sitaki.
Sikia mwanangu, wewe unazingua. Wewe mwanaume gani unaogopa mazingira rafiki yangu? Unaogopa kulala nje? Wewe mbona unaniangusha afu unaitwa Zewani? Zewani unajua manake? Zewani ni mpambanaji, ni mtu ambaye yani ni namba moja kwa nchi nzima. Manake ni mtu ambaye anaweza kuvumilia shida, akavumilia miba, akavumilia mabonde, vichaka, shida ya namna yote anaweza kupambana nayo. Zewani ni mtu ambaye kama mwanajeshi tuseme, mwanajeshi tunajua karia ya mwanajeshi, mwanajeshi haogopi chochote. Yaani mwanajeshi anapambana na mazingira yoyote anayokutana nayo. Akikutana na adui anapambana naye. Akalala hata kwenye matope, anaweza na analala. Mwanajeshi huwezi amini, mwanajeshi anaweza akalala kwenye spika hivi, kwenye mdundo, kwenye singeli na bado akapata usingizi. Kwenye mdundo hivi akaweka sikio kwenye spika kubwa na bado usingizi akaupata mwanajeshi huyo. Sasa acha muuni, muuni ndo anaweza akaning'inia kabisa. Sasa muuni gani unashindwa kulala sehemu moja pale?
Ah, kumbe mwanangu unanilaza nje, unanipima kama kweli mimi ni zewani, au sio? Sasa sikiliza mwanangu, mimi hayo mambo sijazoea. Na iwe mwisho leo mwanangu kulala nje. Nalalaje nje mwanangu, afu mimi nyumbani kule nimeacha nyumba yangu kubwa tu nzuri tu. Umenikokota kokota mpaka tumefika huku, unanilaza nje mwanangu. Afu nategemea kwamba una ndugu huku. Pengine umenidanganya mwanangu. Unajua sikuamini, sikuelewi yani. Afu una dada yako kabisa, unaniambia kabisa una dada yako tumbo moja, afu sipajue kwake. Ina maana wewe upajui kwake. Unakuja kunilaza nje mwanangu kweli? Ah. Bwana siwezi bwana.
Sikia Venture, nisikize kwa makini ndugu yangu. Mimi bwana nimekuelewa. Na unajua hivi vitu vinahitaji angalau muda wa kuvitolea ufafanuzi. Unajua kuna kitu kimenikaa muda mrefu, yani nimekiweka private moyoni na nimeshindwa kukitoa kwa muda mrefu kwa sababu nitampa nani haya mambo akanielewa. Lakini kwa sababu wewe Venture ni rafiki yangu wa muda mrefu, tunawekeana siri. Acha leo nikwambie tu ukweli. Acha leo nikwambie ukweli, kitu ambacho kinanisibu na kilichonipelekea mpaka haya mambo yanakuwa mengi, tunazunguka zunguka. Sisi sio watu wa kuzunguka. Ila kuna kitu ambacho kiko moyoni ndio kinanifanya mimi naendelea kuzunguka zunguka, nashindwa kuambia ukweli.
Niambie hicho kitu ni nini? Alafu kumbe unanificha ficha, kumbe una vitu uvunguni mwanangu.
Yeah.
Umenificha tu tangu kitambo. Hebu niambie hicho kitu ni nini?
Sikia Venture. Hapa sio sehemu nzuri sana kuzungumza, kama unavyoona purukushani za watu, watu wanapita hapa njiani. Kwa hiyo vitu kama hivi vya siri hatuwezi kuongea hapa. Labda tutafute sehemu nzuri ambayo imekaa private, sehemu ya siri ambayo imejibanabana hivi, tuongee mambo yote, nikuelezee kinaga ubaga, nikuelezee kuanzia mwanzo mpaka mwisho, A to Z. Najua kwa sababu wewe mwanangu utanielewa tu, hakuna kitakachoharibika. Cha msingi tutafute sehemu, eneo zuri la kwenda kuna kama ni huku twenzetu hivi. Ya, ndio hivyo.
Alafu nilijua tu. Sasa tutafute hiyo sehemu.
Ya. Sasa hizi bro. Ah, hivyo. Kwema.
Kwa inakuwaje? Fresh.
Twenzetu hivi.
Poa mwanangu, sasa sikiliza. Nielezee kidogo. Usinifiche tena mwanangu.
Haina shida, mimi kila kitu nitakwambia.
Mke wangu bwana, mimi kuna jambo ambalo nimelifikiria kichwani mwangu.
Niambie mume wangu.
Siongei hivi labda kwa nia mbaya nikaonekana labda simpendi mtoto ambaye tunaishi naye hapa, hapana.
Niambie tu.
Lakini mimi wazo langu la kwanza, mke wangu, huyu mtoto ni bora tumrudishe kwao. Tumeshakaa naye hapa toka akiwa mdogo mpaka sasa hivi umri wake ule. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi kinanipa wasiwasi na kinachonichanganya, mtoto bibi ana nidhamu. Yaani mtoto anaweza kukupa jibu mpaka unamwangalia ni mnase kibao ni mwashe.
Mwisho wa siku tunaweza kwenda kuozea hata polisi sisi hapa. Na pia sasa hivi mke wangu kuja kutazama wewe mwenyewe tayari umeshapata ujauzito na huyo mtoto ametoka kiunoni mwangu mimi. Sasa ni bora hizi nguvu na akili zote niwekeze kwa wewe kuliko ya mtoto, maana mtoto ni jeuri mke wangu. Kwanza kuna muda ananiangalia jicho hilo mpaka nasema mtoto mchawi nini? Mke wangu sisi tunaishi kama kiumbe kishaingiwa na mapepo huko. Na mimi nisonge hivi kwa sababu labda ukasema namchukia mtoto wa watu. Hapana mke wangu, huo ni ushauri. Tuweza sisi tukaja kuozea jela, mtoto akuja kwa mkubwa, haja kwa kahaba, hakuja kwa malaya, hakuja kwa mwizi. Wewe unafikiri mimi na mwisho wetu tutakuwa wapi mke wangu? Yaani wewe fikiria tu mwisho wetu tutakuwa wapi mimi na wewe? Au unatamani kusikia labda mke wangu ameenda jela au mimi nimeenda jela, si ndio?
Ni kweli mume wangu unachoongea.
Nani?
Hapana.
Sasa wewe cha msingi mke wangu, yani wewe ongea naye tukistaarabu akuelewe, tumrudishe mtoto wako, kuondoa lawama. Tudili na hichi kiumbe chetu sisi.
Eh? So umenificha siku nyingi sana kumbe. Kitu gani hicho? Hebu niambie.
Sikia Venja, nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuleta hapa kwa sababu najua ni sehemu ya siri sana. Ni sehemu ambayo hakuna purukushani ya jambo lolote lile, hakuna mtu anayepita pita. Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko tulivu, iko kimya. Naweza nikakwambia kitu kwa umakini na ukanielewa na ukakishika kweli kweli. Kwa sababu jambo ninalotaka kuliongea hapa ni jambo la siri kweli kweli. Ni jambo ambalo linakaga moyoni tu, simwambii mtu yoyote. Nakuambia wewe kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu, tena wewe ni zaidi ya ndugu. Umenivumilia kwa mengi na mimi nimekuvumilia kwa mengi. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie hii siri. Iko hivi. Huyu dadangu huyu ambaye tunampigia simu, ambaye ndo mwenyeji wetu wa huu mji. Kiufupi huyu sio tu dada yangu bali ni mpenzi wangu.
Yaani sijakuelewa mwanangu, mpenzi wako kivipi?
Yeah.
Wakati ni dadako.
Namaanisha hivi, ni dadangu kweli, tena dadangu wa damu. Mimi na dadangu tulianzishaga mahusiano. Yaani mimi na yeye tukawa wapenzi. Mimi nikawa mume wake na yeye akawa mke wangu. Yaani tukawa mwili mmoja ikiwa sisi wote ni damu moja. Sio kwamba tumesingiziwa ni damu ya huku labda baba mwingine mama mwingine, hapana, ni baba mmoja mama mmoja. Lakini sisi tukafanya mapenzi. Yaani tukaishi kama mtu na mke wake, mke na mume. Hii ikaleta shida sana. Umeona? Tukaendelea hivyo tukitegemea kwamba ni vitu vya siri tunaweka. Lakini mwisho wa siku dunia haina siri. Alafu pembe la ng'ombe halifichiki. Bahati mbaya, sijui niseme bahati nzuri, dadangu akapata ujauzito. Na ujauzito ni wa kwangu mimi, manake mtoto ni damu yangu, na damu yangu ni damu ya dada yangu, damu ya ukoo. Umeona bwana? Shida ilipokuja kuanza ni baada ya ukoo kugundua hili swala, kugundua kwamba mimi na dadangu tunaishi pamoja na dadangu ana ujauzito. Alipokuja kujifungua ndo shughuli ilipoanzia. Ukoo wote ukajua, familia zikajua, majirani wakajua kwamba mimi na dadangu tunatembea pamoja. Sijui unanielewa Venture. Naongea kwa sababu hii ni siri ambayo unatakiwa ujue wewe tu peke yako. Baadaye kikao cha familia na ukoo wakakaa, wakaamua kututenga kwa sababu ni laana. Tumesababisha matatizo, tumeshaweka doa katika familia. Haijawahi kutokea hata siku moja ujinga kama huu ukafanyika katika familia yetu. Umeona? Kwa hiyo mimi sura yangu sijui naiweka wapi. Ndicho kilichonifanya mimi nikashindwa kufika lile eneo, kwa sababu huko nilitoka zamani. Umeona? Sasa nikisharudi tu pale wakiniona, maana yake songo mbingo linaanza upya. Maana yake wameona laana, wameona kiumbe cha ajabu, wamemuona shetani, wamemuona ibilisi, wamemuona mtu wa hovyo hovyo, wananichukulia mimi homeless. Sikia nikwambie, mimi nisamee kwa kukufanya wewe ukalala nje, lakini kama simu ya dada ingekuwa imepatikana, haya yote yasingetutokea wala usingelala nje. Manake mimi ningemuita pembeni au sehemu nyingine tukakutana, nikaongea naye. Ndio maana nilikwambia pale mwanzo tukikutana naye, manake nimwambie anipatie pesa kidogo ambayo naweza nikapangisha chumba, na hicho chumba tukakaa mimi na wewe kama tulivyokubaliana, ili mimi nisiweze kufika pale. Yaani nikifika pale nafika kwa kunyatanyata sana.
Hiyo ndio sababu imenifanya mimi nazunguka mpaka sasa hivi. Lakini mimi naamini tukimpata tu dadangu, kila kitu kinaisha. Hiyo ndiyo siri niliyokuwa nayo ndugu yangu.
Basi sawa mke wangu, mimi kama umenielewa mimi nafurahi pia na pia nikushukuru kwa kupata mwanamke ambaye unanisikiliza sana.
Ni kweli mume wangu ulichoongea kipo sahihi. Unajua kulea mtoto wa mtu ni kazi.
Ni kweli kabisa mke wangu, kazi kweli kweli.
Mimi mwenyewe nimeona bora tumpeleke tu kwa mama yake. Maana unajua kumpiga mtoto wa mtu hiyo sio nzuri.
Haina noma, basi wewe fanya kumpigia haraka kwa sababu hizi lawama. Naona baadaye mtoto anakuwa muuni jangili huko makaba makaba, unaonekana sisi ndo tulimharibu. Wewe piga tu simu mwambie mke wangu.
Ngoja nimpigie.
Haina noma.
Sikiliza mwanangu. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Lakini kwa nini unificha siri kama hii? Wakati mimi na wewe ni kama ndugu? Mimi na wewe ni damu damu. Kwa nini ukanificha siku zote hizo nimekaa na wewe umenificha? Umeshindwa kuniambia. Mwisho wa siku unanizugazuga tu hapa, tunazunguka zunguka, tunaenda huko tunarudi. Unanizuga tu mwanangu. Lakini sasa hivi umefunguka. Nimekuelewa. Mbona ilikuwa ni kitu simple tu. BM6. Kwa nini unakuwa hivyo mwanangu? Sasa sikiliza. Nafikiri hilo swala halina shida. Na hili swala la kumpigia simu sitako, sidhani kama atapokea. Atakuwa anaikata na tutapiga simu mpaka kesho. Kwa hiyo cha kufanya hapa, itabidi twende wote. Pale pale unapopakumbuka mlipokuwa mnaishi mwanzo, pale pale twende wote. Tukienda wote mimi na wewe, nafikiri kutakuwa na urahisi fulani. Atatusikiliza na atatuelewa. Lakini tukisema tumpigie simu, tutakesha mpaka kesho.
Yaani unamaanisha kitendo cha dadangu kuto kupokea simu ni kwa sababu anaamini nikifika pale mambo yatakuwa mengine.
Ndio. Sasa wewe unafikiri itakuwaje? Wewe mwenyewe tu unaona aibu kufika pale, unaogopa. Yeye je? Na ni mwanamke yule.
Lakini subiri. Hata kama, lakini mimi nimempigia kwa namba ngeni, namba yako wewe. Sasa atajuaje kama ni mimi? Hiyo ni namba ngeni. Labda tu kuna mambo ambayo hayajakaa sawa labda katika shughuli zake, lakini kusema kwamba ameacha kupokea kwa sababu yangu, hapana, sio kweli. Namba tuliyompigia ni ngeni. Kutakuwa kuna shida nyingine, lakini sio shida hii.
Sawa, hilo kweli inaingia akilini, lakini sasa itabidi kwa vile ushaniambia kila kitu, sasa hivi nimekuelewa. Kwa hiyo itabidi sasa tushirikiane mimi na wewe. Tuondoke pale pale ulipokuwa unaishi naye mara ya kwanza. Itabidi tuondoke tuende tukaone kama kweli yupo pale au ameshahama. Na kama ameshahama tuangalie namna ya kumpata. Sasa hivi hiyo aibu inatakiwa ifute kwa sababu utakuwa na mimi. Sawa? Hiyo aibu ifute. Tukienda watu wawili pale nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Sikia, ni kweli, maana hatuwezi kuzunguka muda wote. Kama simu haipokelewi, inabidi tutumie plan B. Lakini mimi wazo langu nisitangulie mimi mbele. Mimi tu nitakuelekeza. Nyumba ni ile pale, wewe utangulie kwanza ukaangalie usalama. Maanake mimi sura yangu tu ikishaonekana titi for tati hivi na wananchi wa pale, tayari kishaharibika. Tayari nishaharibu kila kitu. Cha msingi, naomba wewe ndio utangulie mbele. Nitakuelekeza nyumba ile pale, ukafanye doria, ukaangalie nini kipo, nini hakipo, alafu nitakuelekeza jinsi dada yangu alivyo. Ukishafika pale, angalia mazingira, afu njoo nipe taarifa, afu ndo tunaenda wote. Lakini tukienda wote kichwa kichwa hivi, huenda tukakamatwa wote.
Sasa mwanangu unataka unifanye mimi chambo sasa unitangulize mbele au sio? Sikiliza, lakini haijalishi itakuwa unanitanguliza au utaniweka nyuma kivyo vyote vile, lakini ni ili mradi tufike pale. Tukishafika pale kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa BMC?
Hilo ndo neno mwanangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe kumbukumbu zangu namkumbuka sana mwanangu. Yaani sijui anaendeleaje, yaani sijui usalama wake. Natamani na mimi kumuona kwamba hichi ndio kiumbe changu, hichi ndio kiumbe cha BM6. Hii chapa ya BM6.
Sema mwanangu kiumbe cha laana hicho.
Natamani kusema haleluya lakini naacha.
Natamani kusema haleluya. Natamani kusema haleluya. Nataka kumuona mwanangu.
Hapa ni wapi? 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 Kule shule nilichapwa kisa Montesi. Alisema mpiga kelele, yeye yuko wapi? Yuko mjini anauza kei pale Mafyati. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ulinyima nsipige chabo, leo uko wapi? Yupo gwengeni.
Wewe ndio mwenyeji unataka utangulie.
Sawa, nitanguliza mimi nakutanguliza na unaanza uendi wapi twende bwana?
Sasa mimi siendi sasa. Wewe si ndio mwenyeji? Sasa unanitanguliza nini sasa?
Tumeshakubaliana kule. Tumekubaliana vizuri. Ovyo. Wewe mtoto mpumbavu.
Hapa ni wapi? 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 Kule shule nilichapwa kisa Montesi. Alisema mpiga
Wewe mtoto.
Tena nimekosa cha kumpigia kudadeki, sio nivue kiatu.
Sikiliza, ameingia humu ndani. Hapa tuondoki mpaka tumpige. Haiwezekani mtoto mdogo kama huyo akaleta dharau sisi watu wazima.
Wewe mtoto wewe, hebu toka humo.
Huyu mtoto hivi ana akili kweli?
Wewe
Mtoto anafundisha kuwa huyu. Yaani haya matoto ndo baadaye anakuja kuwa wezi.
ndio mtaa wenu.
Mtaa wa nani sasa? Mtaa wa nani?
Wenu ndo mnavyoishi hivi.
Mimi huu mtaa wangu. Mimi huku nimekaa zamani lakini sijawahi kuona watoto wajeuri kama hawa, watoto wahovyo kama hawa. Mtoto mdogo kama huyu ananirusha mimi mto.
Ndio hivyo sasa, ndio kwenu. Alafu ndio maana wewe mwanangu una tabia za ovyo ovyo, kumbe ndio mitaa yenu ndio hivi mko hivi.
Nani ana tabia za ovyo?
Au kitoto kama kidogo kama hiki mwanangu ninakuwa na kutukanaje?
Kwa mwanangu unanitukana, si ndio unanitukana?
Mimi nakwambia ukweli.
Unaniambiaje ukweli wakati mtoto mwenyewe umeona mtoto alikuwa na jeuri katurushia tu mto, sisi tumetoka kwa njia zetu, anatujua sisi ni nani?
Ndio ni jeuri kwa sababu na nyinyi na wewe umetoka mtaa huu.
Uwe mtoto.
Hebu isea ni watoto hawa.
Huyu mtoto akitoka nitampiga makonzi ya ajabu, makonzi ya kila namna. Kwa sababu mimi mtu mzima na akili zangu kabisa najijua mwenyewe. Alafu mtoto anakuja kunipiga mimi.
Sikiliza, afu mbaya zaidi mwanangu, ametukuta kutoka kwenye streets zetu kudadeki tunaangalia namna ya kutatua matatizo yetu, afu si madogo wengine.
Mimi siwezi kuondoka bila kumrudishia, lazima nimpige huyu mtoto. Wewe mtoto.
Mimi mwanangu lazima nilipwe. Nimenipiga sasa mkononi hapa nimenichafua.
Huyu mtoto wa nani? Hey, huyu mtoto wa nani? Watoto wanatakiwa wafundishwe wawe na akili na ili akomae unataka tumpe discipline. Lazima tumpige discipline.
Yes.
Yes, hatuwezi kumwacha.
Lakini uniachie mimi huyo.
Nani akuachia wewe?
Mimi uniachie.
Mimi ndo kanipiga vizuri. Tena mimi ndo nimelipata vizuri kabisa, nilikuwa nimetegesha hivi mguu ndo likaja likatua.
Kakupiga wapi?
Kwa hiyo mimi ndo kanipata vizuri. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nimshindilie makonde huyu.
Sikiliza mwanangu, nikipata zari nikilipo hata 100,000, sikupi hata 100.
100,000 ya nini? Mimi sitaki hela, mimi sitaki hela, nataka nirudishe kila kitu.
Ya pesa.
Yaani mimi narudisha makonzi, nachukua na ule mtu naweza nikamfinyanga nao nikamuulia hata hapa hapa kwao.
Mimi nataka hela sasa.
Lazima atoke. Wewe mtoto. Mimi hapa namsubiri, siwezi kukubali.
Gonga, si ndo mtaa wenu, gonga wewe.
Nigonge wapi bwana? Wewe mbona ugongi?
Gonga.
Wewe mbona ugongi?
Wewe mtaa wenu.
Akija hapa unamshika, mimi nampiga makonde. Haiwezekani mtoto anadharau. Mtoto gani anadharau? Watoto wa hivi kweli?
Sikiliza sasa, mimi nataka hela.
Unataka hela wapi wewe?
Elia.
Unajua nini mume wangu? Kilichonifanya nizimie pale. Nimeshangaa kumuona huyu.
Huyo vipi yani? Huyu ni nani yako? Ni nani yako wewe?
Huyu mtoto ambaye tunamlea humu ndani. Babake ndo huyu hapa.
Eh? Yaani huyu ndo baba yake Shamsa?
Ndiyo mume wangu, huyu ndo baba yake.
Sasa ilikuwaje muda wote huo alikuwa wapi? Mimi nikajua baba yake labda amekufa, amepata matatizo makubwa, kumbe ni mzima na ni kijana wa afya kabisa hivi.
Ni story ndefu mume wangu. Huyu hapa alizaaga na dada yake. Kwa hiyo akashindwa kumlea mtoto, ndo akanikabidhi mimi, ndo mpaka leo sasa hivi mtoto amekua mume wangu.
Eh. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Yaani kwa mwana mwanangu umeenda kutembea na dada yako. Sikujui samani na kuingilia, lakini yani kidesturi yetu ya Kiafrika haijakaa sawa. Yaani ujiona wanawake wengine wote wewe kutembea nao wa kuwa nao mpaka dada yako. Yaani mke wangu ningejua kama ndo hivyo hata mtoto mimi kubali tukae naye humu ndani.
Mume wangu.
Kwanza ndugu zangu, mimi naomba Nitangulize samahani kwenu kwa sababu sikutegemea kama hichi kitakuja kutokea mpaka ikakupelekea na mwenyewe kuzimia. Sikutegemea haya yote, lakini ni changamoto tu za hapa na pale. Naamini haya yote yatakuisha. Na hii kweli sijui niiekeje kwa sababu sikujua kabisa kama ni mwanangu. Yaani bado kidogo tu ningempiga piga vibaya kulingana na action ambayo ameonyesha huyu mtoto. Yaani mwanangu, kumbe huyu ni mwanangu bwana.
Ni mwanangu nilikuwa nimempania kumpiga, ningempiga vibaya yule mtoto jamani.
Ungempiga wapi? Yaani nataka kuipiga damu yangu mimi.
Sasa wewe ulikuwa unajua kama ni mwanao?
Na mimi kweli sikujua. Sikujua kabisa.
Yaani ningekafinyanga kale katoto wewe. Kana bahati.
Huyu ni mwanangu, unatakiwa uwe na busara. Wewe hujajua kama ni damu yangu. Mimi mwenyewe nilishaanza kuishtukia, damu ilikuwa inarukaruka wakati nataka nasema maneno nasikia kabisa damu inachemka ndani nasikia. Alafu hujashtuka hata kidogo.
Ndio sikushtuka kwa sababu huyu sio mwanangu mimi, anihusu, ni mwanao wewe.
Ni mwanangu mimi, alafu ungempiga tu mimi ningekunyoosha wewe.
Sasa ungejuaje sasa kama ni mwanao?
Ningekuja kujua tu baadaye.
Mwanaume malaya wewe. Kwa hiyo umenikimbia kule nyumbani, ukaja kwa huyu awala yako, sijui mlikutana naye hospitali, ukihisi kwamba hatutokutana. Sikiliza nikwambie, kwa dunia ya sasa hivi, dunia yani unaweza kuongea dunia ukaiona ni kubwa sana, ila dunia ni ndogo sana. Dunia ni ndogo sana. Milima haikutani, lakini binadamu hukutana. Eh? Yaani wewe sijapata kuona mtu taila zezeta punguani kama wewe. Eh? Ambaye hujielewi. Yaani mimi nakusaidia kukutoa kwenye huo msala wako. Nakusapoti kwa kila kitu. Nahangaika, lakini yote hayo huyaoni. Hivi wewe mwanaume, wewe ni mwanaume wa design gani? Mwanaume lijali au? Yaani kunipa tu penzi ukaona shida sana. Sasa sikiliza. Tena nisikilize kwa makini sana we toyoi wewe. Hapa hapa ulipo tutafanya mapenzi tu. Yaani wazo langu liko pale pale.
Sikiliza mimi. Tena sikiliza kwa makini. Wewe tayari unaonekana ni rafiki wa huyo mpenzi wangu, si ndio? Sasa dalili yoyote utakayoonyesha hapa mtakuja kugombana. Sasa kwa fakti tu ya kwamba wewe yule ni rafiki yako, natakiwa uniheshimu na utunze hayo mazingira, isije kutokea jambo la ajabu akatambua.
Hey, yaani kuna kuweka kama unanifurahisha wewe, yaani unanifurahisha. Eti hilo la rafiki yangu. Hivi katika dunia sasa hivi kuna urafiki? Na kuuliza wewe, katika dunia sasa hivi kuna urafiki? Yaani yule mimi naweza kwa sekunde
Sasa
naweza hata nikamkunguta au nikamchomeshea kesi au niwachomeshe kwamba wewe na yeye huyo taira mwenzako huyo ndo mmeua.
nika basi kuwa na utulivu, eh? Nilivyokuwa nimekublock sikuwa na maana mbaya, nilikuwa tu nataka nipate utulivu akili ndio mambo mengine yaendelee. Na kuja huku si kwamba nimekuja kufanya naye mapenzi ili kumridhisha, hapana. Nilikuja tu kutuliza akili yangu, mambo mengine yaendelee. Lakini mpenzi wangu kwa kweli ni wewe, naomba univumilie kwenye hilo basi, ili mteja akija asijue kitu chochote.
Mimi siwezi kuekti. Yaani usiponipa penzi ni atajua tu. Kudadeki, yaani kudadeki wewe mkaka wewe, nitakufanyia hapa hapa na huyo kimada wako akiwepo. Hebu nipe penzi bwana. Wewe vipi wewe? Nini bwana?
Acha ujinga, uwe makini unapokuwa unalopoka lopoka. Angalia ushamtukana mwanangu, ushampa laana, umempa razi. Mwanangu huyo, unaona tunavyofanana, jembe hili.
Mnafanana ndio maana kana kiburi na wewe mwenyewe una kiburi.
Nani?
Si ndivyo?
Huyu mtoto kachukua tabia kwa mama yake.
Mnafanana.
Mama yake ndio mjeuri wa hovyo hovyo.
Sikiliza mwanangu, mimi nakujua vizuri, nakujua yaani ulivyo jeuri, ulivyo muongeje ongeje mlopukaji na aka katoto kako hivyo hivyo. Kwani mimi sijui kuangalia?
Asi. Hii mbaya hii.
Sijui kusoma hata picha silioni.
Hii mbaya sana. Bwana, mimi naona ikiwezekana mumuite mwanangu. Mkishamuita mwanangu, angalau niongee naye, tusalimiane.
Sawa. Mwanangu. Mwanangu. Weshamu.
Oya.
Wewe mtupu. Ni wewe copyright. Alafu unakataa nini?
Mwanangu, msalimie baba yako.
Sitaki.
Sikiliza mwanangu. Nilijua tu. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Haiwezekani muhuni uzae mtoto mwema. Ni kitu ambacho kiwezekani. Sio unaona? Kameomba tu kusalimia kamekataa. Muhuni anazaa muhuni zaidi. Mtoto wa nyoka ni nyoka, ndio ninavyokuambia. Kitoto kimekopi right kwako wewe mwenyewe. Mimi nakujua BM6 nimekaa na wewe muda mrefu sana. Wewe hivyo hivyo kabisa kiburi.
Sawa sawa basi, mbona unaongea sana? Jamani ndugu zangu, mimi naona haya yaliyopita yote tusiangalie sana. Yaani majibu aliyotoa hapa mtoto sijui ni mtoto tu, tumzoee. Watoto ndio wanavyokuaga katika ukuaji, vitu vingine hawavijui, labda tuwavumilie tu kwa sababu yeye bado akili zake hazijapevuka. Akipevuka ataelewa lipi baya lipi zuri. Kwa hiyo ninachoomba hapa kitu kimoja na kuomba tafadhali, ndio kunikutanisha na dadangu tena private, ili angalau nimuelezee hali halisi tujue tunafanyaje. Sasa mimi nikisema niende kule kwa dada itakuwa ni ngumu kwa sababu sijui mazingira ya kule yakoje, na mimi kama mlivyosema nimeondoka muda mrefu na nimeharibu, manake uso wangu umejaa aibu. Siwezi kufanya chochote na nikienda pale kwa mfano ikitokea jambo lolote mimi naweza nikaharibikiwa kabisa. Lakini ninachoomba wewe mwenyewe ndio uhusike kutukutanisha mimi na dadangu private kabisa, sehemu ambayo ni tulivu, ili niongee naye, haya yote yaishe. Kama ni mwanangu basi niondoke naye, ikiwezekana kama tutabaki huku huku au nitaondoka naye mbali, tutajua hapo hapo. Ndio ninachoomba.
Japo ni ngumu kidogo lakini sawa. Nitakukutanisha na dada yako, mtaongea, mtayamaliza tu. Huyo ni ndugu yako.
Au nyewe mnaonaje tukae hapa hapa tu? Mnaonaje? Eti tukae hapa hapa.
Vipi tena? Kwema?
Shosti, yani kwema kabisa jamani. Yani mambo burudani. Unajua nini? Mimi huyu nilikuwa namfundisha jinsi ya kuishi na wanawake. Sijui unaelewa? Yaani nilikuwa namwambia hivi, akiwa anaona wanawake tena warembo kama wewe, basi awe anajaribu kukupetipeti. Nilikuwa namfundisha mimi. Namwambia unafanya. Unaona shosti? Wewe hamna kibaya chochote. Nahisi kwa awamu nyingine atakuridhisha kabisa.
Na bora umwambie shogangu nisaidie, maana tuna kazi ya kukabana tu humu ndani ni kama watoto wadogo. Hebu nisaidie kwanza kungu yangu kunifundia huyo mtu.
Yaani mimi nikufundishia wewe uloda. Ila usijali kungwi. Usijali shosti, mimi na wewe ni mwili mmoja, tutashare, tutafundishana, basi tunagawiana. Au unaonaje? Umesikia? Usijali, lakini sio kila mwanamke unayemuona unampenda penda tu na lala naye. Mwanamke wake ni huyu uliyemtoa biko. Hivi nikwambia shosti, kuna hadithi moja bana mimi nilionaga. Yaani eti mtu ndani mwake kuna panya wengi, lakini hatimaye panya akabaki huyu. Alafu huyo panya mmoja sasa tukanunua dawa zile za kumuulia panya, tukamweka, kalegea legea, maskini wa Mungu. Mwenzake mmoja akaja akamtia maji kidogo, alivyopata ahueni, ha, yule panya wapi asikimbie. Ha, sasa yule aliyekuja kumtilia maji kidogo akasema, ha, namtafuta huyu panya kudadeki. Au ni wewe? Ila ni hadithi tu shoga yangu, sijali.
Wewe nawe na hadithi zako za utoto hizo, mimi sipendi unajua. Sasa mimi jamani, hapa nimepata simu ya dharura. Kuna rafiki yangu kanipigia simu kwa mara moja, inabidi niende niwaache. Lakini shoga yangu inabidi uwe makini. Nishakwambia nina wivu. Yaani kwenye nsamboi kama huyo ushoga unaishi.
Shoga yangu, kuna mahensa bwana wapo. Sasa mimi huyu wa kazi gani? Huyu ashakuwa wako kabisa, ndo ashaka. Yaani mimi huyu tena nikikuona na mwanamke mwingine huko mtaani, kudadeki wallahi roho yangu, yani mimi shoga nakupigia simu sasa hivi. Yaani nikikuona na mwanamke mwingine, he, Yaani huyo anijui, hanijui kichaa changu wewe.
Nakuaminia shoga yangu. Kwa hiyo jamani, ngojani basi mimi niwaache.
Wewe niachie kabisa, kuwa na amani. Kwa hiyo mimi ndo nakulindia eh?
Ila na wewe makini jamani, nawaacha. Mpenzi, mimi natoka. Kwa makini sawa? Shoga yangu. Sitaki shoga ya uishi. Nakwambia tena. Sina masiara mimi kipande hicho.
Naelewa shoga yangu. Yaani wewe usijali kabisa, mimi namlinda. Yaani namlinda.
Haya jamani, baadaye basi.
Haya.
Haya.
Wewe, yaani hapa tunafanya tu dada.
Mpaka tuondoke kwa sisi yako tufanye nini sasa? Tushafika hapa.
Hebu tulie bwana, tutakachofanya tutapanga chumba. Kwani mpango si uko pale pale, tutapanga chumba.
Sasa hiyo hela unaitoa wapi?
Lakini na wewe ndugu yangu, unajua wewe ni kama kijana mwenzangu kwa sababu naona kabisa kiumri tunalingana. Umeona mwana mwenyewe amekuja hapa ambaye baba yako ameshindwa hata kukusalimia. Kwa haraka haraka unaweza kuona kama sisi tumpi malezi mazuri, lakini mtoto ni mjeuri, ni ana majibu. Ila kuna muda sisi tunashindwa kumpiga ama kumwadhibu kwa sababu sio mtoto wetu. Mwisho wa siku tumpige, tumuue ndani tupate kesi. Sasa ndio umeona madhara yake ya ndugu yangu. Ndio mjifunze mambo mengine. Mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Ingawa ndio hivyo umefanya makosa, umetembea na dada yako, lakini ilibidi uwe karibu na mwanao. Lakini pia siku nyingine ndugu yangu, punguza tamaa mbaya bwana. Wanawake wapo wengi. Ila tusharudisha nyuma bwana. Mimi kwa sababu siwajui ndio nimewajulia hapa. Tusilaumiane sana, lakini muhimu tu kwamba mtoto wako mwenyewe ndio huyo kama ulivyomuona.
Nimeona mimi naona yote yataisha. Hakuna kinachoshindikana.
Ah, basi sawa, wewe mke wangu nakuachia wewe bwana, umalizane nao.
Sawa.
Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kwa taifa la kesho. Badilika, badilika, badilika. Uwe kijana mwema unayetegemewa. Badilika.
Shamsa, mimi baba yako eh? Mimi ni baba yako. Umesikia? Mimi ni baba yako mzuri. Yaani baba yako mimi sina roho mbaya. Mimi baba yako niko vizuri kabisa. Hakuna kitu kizuri kama kuwa karibu na baba yako.
Sitaki.
Nisikilize kwanza.
Sitaki.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Sitaki.
Mimi baba yako najua hutaki, lakini hebu nisikilize basi mtoto na wewe.
Sitaki.
Unajua nitakupa kitu kizuri kwa sababu mimi baba yako nimetoka nchi ya mbali huko, nilikuwa nakaa karibu na wazungu eh. Unawajua wazungu?
Sitaki.
Bana mtoto, bana
Ongea naye. Ongea naye.
Fresh, fresh mwanangu, fresh. Haha. Unapendaga michezo gani labda nikufundishe? Unajua babako nina michezo ya hatari hatari. Nina michezo ya hatari hiyo. Najua kucheza mtu anarukaga. Ushawahi kucheza michezo ya kuruka kichura chura hivi?
Sitaki.
Utaki kuruka kichura chura? Eh?
Sitaki.
Venture.
Sikiliza, sikiliza mwanangu.
Nini bwana, nini sasa utaharibu?
Sikiliza nikwambie wewe. Mimi nakufundisha mbinu. Wewe mwanangu.
Mimi naongea na mwanangu unakuja kuharibu tena.
Wewe mtu mzima una mbinu, huyu mtoto.
Hii damu yangu naongea nao mwenyewe. Wewe unataka kumwambia nini? Wewe utamwambia ujinga ujinga. Najua wewe wa hovyo. Wewe wa hovyo utamfundisha mtoto vibaya. Utamfundisha mtoto tabia mbaya.
Sikiliza mwanangu, wewe unanidharau mimi, huyu mtoto inatakiwa tekniki.
Nakujua wewe uchelee kuropoka vitu vya hovyo, nakujua wewe utaharibu mtoto mimi. Mtoto na mimi.
Nisikilize sasa nikwambie ukweli. Sikiliza, huyu mtoto, sikiliza. Watoto wadogo wanapenda vitu vitamu vitamu. Eh? Jaribu kumnunulia hata pipi, unakuja naye, eh? Unakuja nayo au biskuti. Vitu vitamu vitamu. Ndio utanani, sio maneno maneno tu mwanangu. Wewe unaongea maneno mengi, unafikiri mtoto atakuelewa. Ndio maana nakutukana ovyo. Tumia akili wewe, huyu mtoto. Unaongea ongea. Kwa vitu vitamu vitamu.
Kwa hiyo pipi.
Sikiza mwanangu, sikiza. Mwanangu, angalia wale wanacheza wale. Umesikia? Sikia nikwambie kitu kimoja. Mtoto mgumu. Mimi sina hela hapa. Niazime hata 500.
Mimi mwanangu sina hela. Wewe mtu mzima unakusaje hela wewe? Sina hela.
Una hela?
Ndio sasa mimi napataje mwanangu tumekuja huku.
Una hela mwanangu? Shamsa. Shamsa baba, baba mama. Shamsa mama. Wewe umeharibu. Wewe ndio umeharibu. Shamsa mwanangu.
Sikiliza wewe, hebu achana naye, achana naye.
Nisikilize wapi hata ujinga bwana, mimi mwanangu bwana yule anaondoka.
Achana naye bwana. Wewe
Mwanangu.
Hapa ni wapi? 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 Kule.
Shoga yangu wewe.
Vipi?
Poa, vipi shoga yangu za siku?
Nzuri za kwako.
Nzuri.
Za kupendeza.
Shoga yangu umependeza gani?
Umependeza, sijui unakula nini?
Shoga yangu.
Niambie.
Shoga yangu, na mimba shoga yangu.
Wewe.
Yaani wewe acha.
Hatimaye Mungu akuona shoga yangu.
Yaani.
Kwa kweli maana ulivyokuwa unahangaika udugu wangu.
Namshukuru Mungu shoga yangu.
Kwa hiyo shoga yangu, hayo surprise iko wapi? Maana umetoka kuna kimuemue, pressure nini eh? Haya niambie.
Usijali shoga yangu. Surprise tu nitakuonyesha. Ehe, vipi shoga yangu wewe na kakako? Mlishia vipi?
Wewe acha tu ndugu wangu. Yaani haya mambo ya ajabu. Ila la mimi nimezidi. Hadi kutembea na kakaangu. Maana tumeanza tu masiara. Mara sijui penzi tu kawaida, mara mimba dada, mara mtoto.
Yaani una balaa wewe.
Acha tu nakwambia, watu wa ndugu wakaanza kuja juu, wametutenga. Yaani mwenyewe nimeondoka muda nyumbani sijarudi mpaka leo.
Maskini.
Tuachane na hayo. Yaani hapo uniambie tu surprise gani niwe na amani.
Jamani shoga yangu surprise inasema subiri basi.
Sasa ndio unionyeshe.
Haya basi sawa, twende zetu ndani.
Nionyeshe tu maana. Kaka.
Ulivyo unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda wewe taifa la kesho. Badilika, badilika, badilika. We kijana mwema unayetegemewa, badilika. Mara kaka poa, mara dada poa, no no. Badilika, taifa la kesho linakungoja wewe. Badilika, taifa la kesho, wewe ndio kiongozi. Para pa para, para pa para, churu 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 churu.
Badilika, elimika, tarabika, fundishika, tana wina, tana hira, tana kina, tana vera. Tryna be the good donor, tryna be the good giver, tryna be the best father, tryna be the